Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Jamani. Vipi jamani, asubuhi asubuhi makelele, watu wamepumzika. Tatizo nini ndugu yangu?
Mwenyekiti, kwa hiyo unajifanya wewe hujui? Eh?
Sijui.
Kwa hiyo haya matukio yanafanyika hapa kijijini hujui, na ili swala unalo kwenye akili yako lakini unalipuuzia kwa nini?
Sasa yani sijakuelewa, utuelewi nini? Ongea, elezea kitu kilichokuleta, maana unapayuka nini sasa?
Kwa hiyo hujui haya mauaji yaliyofanyika hapa kijijini.
Jumanne, ili swala sisi tunalijua. Tukio lilivyotokea siku ya kwanza tumepata taarifa, kama serikali ya kijiji tunayo taarifa. Sasa sisi tupo kwa ajili ya kulifanyia kazi ili swala. Unavyokuja unapayuka payuka, unapiga kelele, unataka kutengeneza nini sasa?
Unalia nini? Moza, unalia nini? Mbona nakuuliza unijibu? Moza, ninachokiona hapa ni kweli? Wewe ni mjamzito? Hii ni taarifa ya daktari. Ina maana haya yote ninayoyafanya hapa kwa ajili ya maisha yako. Nahangaika mimi mashariki magharibi, ili wewe maisha yako yakae vizuri. Haya ndio malipo yake. Mimi nimekwisha kuwa mzee, yangu yananiishia. Natengeneza maisha yako mjukuu wangu. Malipo yake yanakuwa haya sasa. Haya, tuyaache hayo. Ujauzito huu ni wa nani? Nauliza, ujauzito huu ni wa nani?
Nakwambia babu. Babu, naomba kwanza unisamehe.
Nataka kujua ujauzito ni wa nani? Msamaha wa nini?
Babu, yule rafiki yako Maneno.
Ina maana Maneno kumbe kafanya kweli. Ina maana alidhamiria.
We bwana we. We lala tu hapo, fuga ndevu. Fuga hela, ndevu uchafu. Mzee Omari kashachukua hela kitambo.
Fungu langu alipotei baba. Hana akili ya kunidhulumu mimi yule.
Haki yako iko wapi? Mchina nasikia kaporomosha mzigo wa maana. Ah, kama vile nakuona ile fungu lako kipo utakavyonitukana we mzee wewe.
Ukiwa na vijisenti wewe unakuwa na jeuri kweli wewe mzee. Lakini sasa mimi nitakapokukamatia padogo tu, nachukua chombo ile kule naosha vyombo hivi.
Chombo kipi?
Ile kule vyombo naenda kuosha nyumbani kwangu.
Mjukuu wa babu umchukue wewe? Kaa tu abadani, huwezi kumchukua yule wewe.
Mjukuu wa babu. Na mimi yule si mjukuu wako, mimi ndo mke wangu. Sisi ndo tunapaswa kula ile goma, sio wewe. Wewe unakulaje kuku na vifaranga zake?
Huyu anaitwa mjukuu wa babu, ina maana ni mke wangu wa asili. Mwacha asome mpaka atakapomaliza shule, nitajua jinsi gani ya kufanya.
Asome. Wewe jisaulishe wewe mzee. Sasa hivi sisi vijana tuna msemo tunasema embe likiwa juu ya mwembe tunapopoa, baadaye tunakula na chumvi. Yule amalizi hii hapa. Mimi nakamata naweka pale nyumbani.
Nisikilize nikwambie, anaitwa mjukuu wa babu, mjukuu wa babu yule. Una utakavyofanya hapa hatoki.
Labda mie sipo. Mimi nikuache? We, niache chombo kile kinavyomeremeta. Angalia mtoto mweupe. Yaani hapa alipo ananiita yani anakwambia njoo, njoo, njoo. Alafu unajua ninavyogonja na watu weupe mimi. Mimi maneno. We tulia.
Haya, tutaangalia, lakini ni mjukuu wa babu.
Wakati mwanamke ni sawa na mfanyakazi tu, mtumwa wako ndani, mimi namchukua nampa hela kaa pale, mimi namtumikisha. Kazi yake ni kunifanyia mimi massage, sio wewe.
Ndugu yangu nipo kama hiyo masaji na mimi atanifanyia, haendi kokote huyo mjukuu wa babu. Alipokuwa naongea ongea ulikuwa unamchekea chekea, kumbe mlikuwa na lenu moyoni eh? Sasa kama ni maneno atanitambua.
Mimi nakwambia hivi, yule litombo. Litombo nani yule? Hebu taja jina la babake yule.
Mimi sifuati timu zenu mavi hizo. Me wapi na wapi na Yanga. Kuna mtu Tadeo pale. Ana namba 6 nikamata kweli. Kuanzia Misri, bwana haja kukaa benchi. Timu ya taifa haja kukaa benchi. Unamjua?
Sasa wewe unataka kuniambia hapa Bongo hapa kuna middle six kama ile? Yaani kiungo mkabaji.
Yule mwamba vipi anacheza mechi 10 zote anacheza. Yaani mechi kila kipango lazima kocha amuite yeye. Akaanza kuita wachezaji, lazima kwanza aitwe yeye, labda ya kwanza golikipa kila mwanza yeye. Tadeo anacheza mechi karibuni 10.
Kama profesa nakuona. Aliwata ni kamba tata.
Ndio.
Naam, karibu.
Asante, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaje hali yako?
Alhamdulillah.
Habari za hapa?
Huku ni njema.
Eba mguu wako.
Kwa kwangu wa kwako?
Mguu wako.
Sasa upo kwako, kwangu sinao. Sema shehe.
Namaanisha nimekufuata wewe.
Ah. Tuenze. Una bahati sana lakini nakuweka kiporo narudi.
Wewe njoo, afu uone. Wewe nani upigaji gani? Si Bangala, Bangala ndo.
Naam, zungumza shida yako.
Bwana mimi nimekuita.
Naam.
Mjukuu wangu ametoka shule ana barua.
Ndio.
Barua imeonyesha kwamba ni mjamzito.
Ala litoe lo babu yako kulimeua nakwambia lina Wewe uweni huyo. Ala, kumbe sio.
Sasa tusikilize.
Kuna nini?
Nisikilize nikwambie. Usijifanye hujui. Mtoe mdingi hapa.
Unasikia wewe? Babu yako kamuua mimi, ndugu yangu ambaye alikuwa ananisaidia kila kitu. Ananipa nini kila hitaji langu, lakini leo kaja pale kamshika kamtupa chini kamuua. Maskini ya Mungu jamani, ananionea huruma. Mwita babu yako hapo. Mtoe babu yako mwaje.
Babu yangu kaua.
Usituigizie sisi, umenisikia? Sisi tunajua kila kitu na wewe mdingi umemficha humo ndani. Ila tunakwambia hivi, sisi ndo watoto wa kile kijiwe kile. Hawezi kufanya mauaji mbele yetu sisi. Sisi tunamshuhudia. Wewe wanangu ni vipi?
Atuchukulia poa, tuchukulia baridi hapo yetu cha vulugwa, tutampiga ngome za bala, wewe tutampiga ngome za pwani. Oya wanangu wewe.
Oya.
Oya wanangu wewe.
Oya.
Oya tunaua tu. Oya wanangu tunamsaka kokote kule alipo, unasikia?
Tunaua.
Oya chukulie poa. Chenye wauni vile.
Afanye. Hebu ondoeni upuuzi wenu hapa. Babu yangu hajaua.
Huyu mwanangu anakimbiwa hapa, huyu baridi. Ila huyu lazima tunakimbia.
Braza Jumanne. Shikamoo. Safi tu. Unajua bwana, nimekuja na taarifa mbaya sana. Najua hii taarifa sio nzuri kwako wala kwangu wala na kwa wenzangu waliopo huko.
Taarifa mbaya?
Taarifa mbaya sana.
Taarifa gani?
Unajua bwana, hii taarifa inamhusu mdogo wako. Tulikuwa tumekaa pale maskani tumechili na wana na washikaji tunapiga zetu story. Mwisho wa siku akatokea mzee Kamba Tatu. Mzee Kamba Tatu alivyotokea akamwita mdogo wako. Bwana, nakuomba hapa mara moja, akatoka kaenda naye. Sasa kakaa pale pembeni, mwisho wa siku tukaona akamkwida. Alivyomkwida sina wadau pale tukasema ah, utani wao, maana tushazoeana wanataniana, utani wao umekuwa mwingi siku hizi. Lakini mwisho wa siku kile tulichozani ndicho sicho. Mara ghafla tukashangaa akampiga akaanguka chini. Alivyoanguka chini tukashangaa mzee Kamba Tatu anamwachia anafanyaje? Anakimbia. Kakimbia. Sasa huyu mzee Kamba Tatu anakimbia nini? Sisi kabidi tufanyeje? Twende kumwangalia. Kufika pale maskini ya Mungu haongei, kanyoka, yupo kama moja. Tukasema Mungu wangu, mwenzetu ndo ameondoka hivyo. Tukamgusa gusa pale hapumui, hatikisiki, kichwa kimenyoka.
Subiri kwanza. Mimi nina wadogo wawili. Kwa ni nani kati yao?
Yule maneno yule white white yule mwenye vindevu ndevu.
Maneno?
We. Kikweli inasikitisha.
Subiri. Sasa hivi mwili wa Maneno uko wapi?
Maneno kaja kachukuliwa na jeshi la polisi, wampeleka hospitalini kule kwa uchunguzi zaidi.
Kamba Tatu.
Ukaondoka kakimbia.
Sasa si watani au siku zote wanataniana. Kitu gani ambacho kimetokea hapa?
Watani na ndio.
Wanataniana siku zote. Imekuwaje?
Yaani imekuwa hivyo hivyo nilivyokuhadisia bro. Yaani nimekuja pale.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Jamani. Vipi jamani, asubuhi asubuhi makelele, watu wamepumzika. Tatizo nini ndugu yangu?
Mwenyekiti, kwa hiyo unajifanya wewe hujui? Eh? Kwa hiyo haya matukio yanafanyika hapa kijijini hujui, na ili swala unalo kwenye akili yako lakini unalipuuzia kwa nini?
Sijui. Sasa yani sijakuelewa, utuelewi nini? Ongea, elezea kitu kilichokuleta, maana unapayuka nini sasa?
Kwa hiyo hujui haya mauaji yaliyofanyika hapa kijijini.
Jumanne, ili swala sisi tunalijua. Tukio lilivyotokea siku ya kwanza tumepata taarifa, kama serikali ya kijiji tunayo taarifa. Sasa sisi tupo kwa ajili ya kulifanyia kazi ili swala. Unavyokuja unapayuka payuka, unapiga kelele, unataka kutengeneza nini sasa?
Mwenyekiti, kuna vitu mnavilea. Mwenyekiti, mzee kama yule hawezi kufanya mauaji, mkiambiwa kakimbia, haja kimbia huyu mzee mwenyekiti. Mwenyekiti, huyu mzee yupo na nyie ndio mnaendelea kumficha. Na hili swala hili mimi sitakubali mwenyekiti, hata siku moja.
Sikiliza nikwambie Jumanne, hata sisi kama serikali tuna uchungu, sawa?
Ha?
Kwa hiyo ili swala nimekwambia tunalifanyia kazi. Labda tu nikwambie kitu kama hujui. Serikali yetu ina mkono mrefu. Hata ufanye tukio gani uende wapi, lazima litakuvuta kukuleta sehemu husika. Sasa wewe tatizo lako liko wapi? Sisi tunalifanyia kazi ili swala tutalifanya. Unapoelekea sasa tunakuja sasa kutibuana. Kwa sababu unaona kama sisi vile unatufundisha kazi hatujui tunachokifanya. Mmetuchagua ili tufanye nini?
Mwenyekiti, mimi ndo Jumanne na sijawahi kushindwa na kitu katika maisha yangu. Ili mimi nitalifanikisha. Huyu mzee nitamkamata na nitajua mimi nitafanya nini.
Wewe sikiliza nikwambie, unachotaka kukifanya unataka kujiharibia maisha yako. Haki itakuwa ya kwako, lakini sheria itakubana kwa sababu unavunja sheria, unakosea. Mimi ndo nakwambia sasa.
Itanibana eh? Kama kamuua mdogo wangu basi potelea mbali na mimi sheria inibane. Lakini ili mimi nitalipiza mwenyekiti.
We mimi usifanye hivyo ndugu yangu, usifanye hivyo.
Kaa ukijua ndo hivyo.
Jamani,
Leta hiyo pesa. Leta pesa hiyo. Leta. Alafu sikieni. Msifikiri haya maswala yameisha. Haya maswala bado hayajaisha. Sije mkaona tumezika, mkoja basi matatizo yameisha. Bado tuna hasira na nyie. Sasa kama unawasiliana na babu yako kokote pale, mwambie ili swala halijaisha. Na nitakapomuona ama zake ama zangu, nitamdedisha babu yako. Umenielewa? Msichukulie poa, mnajua. Sawa? Naongea na wewe. Bado nina nyie na tutakula sahani moja. Wachawi nyie.
Odi. Odi. Karibu. Shikia dada.
Marahaba.
Damasozi. Mimi na shida. Kule nyumbani kuna matatizo. Kuna watu walikuja wakasema eti babu yangu mimi kaua. Na babu mwenyewe amekimbia, sijui hata amekimbilia wapi. Na mbaya zaidi, leo Jumanne kaja nyumbani kanitishia kweli, na akasema mimi na babu atatufanya kitu kibaya. Sasa sijui ataanza na babu au ataanza na mimi.